Kufuatia vijana 13 waliokwama kwenye pango la Tham Luang huko Thailand takriban wiki mbili sasa, hatimaye leo wote wameokolewa wakiwa salama, huku jitihada za kuwafikisha hospitali zikiendelea. Captain Mahabub Mkada kutoka chuo cha mabaharia Zanzibar Danaus ameelezea kuguswa na mkasa huo pia na kuitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweza kutoa taaluma zaidi na kuimarisha vikosi vya uokozi ili kuweza kujikinga na majanga mbalimbali pindi yakitokezea.
Ninachoshauri serikali ni kuimarisha zaidi kikosi cha kuzima moto na uokozi ambacho tayari kipo, kiimarishwe na kupatiwa vifaa zaidi ambavyo vinaweza vikaweza kusaidia katika majanga makubwa.
Huku vijana wote 12 pamoja na kocha wao wa kandanda wameokolewa kutoka ndani ya pango ambalo vijana hao walikuwa wamekwama kwa zaidi ya wiki mbili sasa. Vijana hao wameonekana kutolewa kutoka pango hilo na kubebwa na machela leo ikiwa siku ya tatu ya operesheni ya uokozi. Juzi, jana pamoja na leo vijana wote wameokolewa. Vijana wameokolewa na wanapokea matibabu katika hospitali ya Chiang Rai na wanasemekana kuwa katika afya nzuri. Hata hivyo, baharia kutoka chuo cha mabaharia Zanzibar Danaus ndugu Suleiman Saidi amewapa pole vijana hao juu ya mkasa huo.
Ni kuwapa pole kwanza. Pili, sisi kama sisi tunahitajika tuweze kujifunza kupitia kwao kwa sehemu zetu zote ambazo hatarishi, tujaribu kupeana elimu kupitia matamasha na mikusanyiko ya watu. Iwe ni harama ambayo inatumika kila baada ya muda ili watu wajifunze kutokana na mazingira yalivyo. Kwa mfano kama mapango yaliokuwa Mangapwani huko, miinuko iliyokuwa sehemu tofauti za Zanzibar, ili watu wajifunze isitokee hatari kama ile kwa upande kwa kwetu Zanzibar.
Baada ya jitihada hizo za uokozi zilizodumu kwa takriban siku tatu zilizofanywa na wazamiaji kutoka nchi tofauti, na mmoja kati ya waokozi hao alifariki dunia. Lakini hatimaye leo wameweza kuwaokoa vijana wote 13, na ikumbukwe kuwa vijana hao waliingia katika pango hilo kwa ajili ya kufanya mazoezi tangu tarehe 23 baada ya mafuriko ya ghafla kuzuia njia ya kutokea.